Kikosi cha Mtibwa kionekana hakina mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na mchezo uliopita ambao alicheza kule mkoani Mtwara. Naonekana mabadiliko si makubwa sana, mchezaji tu akionekana ni wale wale ambao walianza kwenye kikosi hicho. Lakini Mwadui na wenyewe ambao wako kwenye nafasi ya 19 na alama zao 2, bila shaka wanataka kufanya mabadiliko makubwa zaidi kwenye kikosi chao, lakini naonekana wageni wamekuwa wengi kwenye kikosi cha leo. Pengine mwalimu anataka mabadiliko ambayo yanaweza akapatia alama yoyote. Naam kabisa, pamoja na waamuzi wa mchezo leo, kijana Isaka Mwalile ndo atakuwa katikati pale, Sudi Lila line 1, lakini pembeni kule atakuwa akisaidiwa na Helen Mduma. Fikiri atakuwa ni fourth official pale nje kuhakikisha tu kwamba mambo yanakuwa mazuri au yanakuwa sawa sawa. Mtibwa ametoka Mtwara, lakini Mwadui pia mchezo wao dhidi ya Simba wakufanya vizuri na wao pia.
Ni kweli kabisa, lakini Mtibwa wanajionyesha kwamba wanataka kufanya nini katika uwanja wa nyumbani hapa leo.
Kabumbu likianza hivyo, karibu sana. Mimi ni Pascal Kabombe, mwenzangu hapa ni Aidan Mhesa, Revocatus Richard Giokana maridadi ile Charles Ilafia. Sema mpira umekatika Ibrahim Irakoze. Au kujia sawa sawa ile. Jean Marie Grukishaka hata huyo pia anatoka Burundi. Jaza ndefu ndani ile, gonga kichwa kile. Goal kick. Alijaribu ye mwenyewe lakini bahati haikuwa kwake.
Kweli ilikuwa ni jaribio zuri, ukiangalia jinsi mpigaji mwenyewe alivyopiga na ukiangalia jinsi yule alivyoweza kuruka juu, alifanya jaribio zuri kwa kweli.
Upande wa pili sasa Jafari Kibaya. Jafari jaza ndani, weka uzuri Arnold Masawe, kona. Jafari Kibaya anaonekana msimu huu anataka kufanya jambo hivi, lakini shuti lake aliliona uzuri Arnold Masawe goalkeeper. Shaanza fupi fupi, Isa Rashid anajaza kule, lakini wako peke yao Mwadui wanaotoa nje.
Ilikuwa vizuri sana, alikuwa na mipango sana wazee wa zamani.
Kihimbwa ingia nao ndani, Stamili Mbonde! Stamili Mbonde alikuwa anahitaji nafasi moja tu kupata goli, hatimaye kaipata, na kama kawaida yake huwa anatuliza mara moja tu na kukunjuka. Aliangalia ile Salum Kihimbwa akaijaza ndani, naye akaweka kwenye freezer yake ile, akuweka mpira ule kimiani. Moja kati ya control nzuri sana anaonesha hapa, aliweka kwenye friji kwanza usije ukaoza, alafu akakunguta ikaenda moja kwa moja pembeni. Goli la kwanza kwa Mtibwa.
Ni kweli kabisa, ukiangalia jinsi Salim anavyoingia na yule beki pale. Kwanza Salim Mbonde
Anapiga tuseme Irakoze kuonekana kuwa na nguvu hivyo kama walivyopanga wao. Anaondosha Hassan Isihaka, pambana peke yake kwa Jafari. Kaa uzuri goalkeeper
kwa sababu amemuita tena mara ya pili.
Miraji Maka, Abdallah Seseme, game mrefu kule, kaa uzuri Isa Rashidi. Jikunja anajaribu shuti la kwenda, inagonga mwamba ile. Kunjuka shuti moja la maana sana Ibrahim Irakoze.
Anaweza kupiga, kwa hiyo lazima apige. Kwa hiyo kafanya kitu cha ubora zaidi, kwa sababu goli haliwezi kupatikana kama hujapiga.
Likunjuka ile, kile kipimo kikazidi kidogo, ikagonga mwamba.
Lakini alikuwa yuko kwenye nafasi nzuri kabisa.
Kwenda kurusha Mtibwa. Isa Rashidi Isa, Kibaya Jafari amepita nao Ismail Muhesa, la haula. Stamili Mbonde alikuwa pale, lakini pia goli lilikuwa linamtazama Ismail Mhesa. Ismail jaribu mwenyewe, Ismail, goal kick. Walipandisha Mtibwa Sugar ikina Aidan Mhesa ambaye anazungumza naye hapa kama mchambuzi. Kwa hiyo kapandisha timu, mtoto anaendeleza walipoishia wazee. Kwa hiyo
Uwezi tu ukaondoka na vitu.
Isa beki wa kushoto Mtibwa Sugar, jaza ndani kule, bado mpira una mwenyewe, kaa uzuri golikipa Arnold Masawe nyuma.
Aliona wako wachache.
Miraji Maka, Jean-Marie Grukushaka ingiza ndani Maka, merejeshwa tena katikati. Namna gani ile ilikuwa ni kiasi cha kumwachia tu mwenzake afunge pale.
Innocent Edwin alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko Charles.
Wanakosa utulivu. Inaonekana mawasiliano pale sio mazuri. Wanatakiwa wacheze kwa kuongea. Wawe wanaongea. Ile sehemu ya katikati pale.
Nditi imefika kwa Salum Kanoni. Tafanya nini? Jaza ndani kule Kanoni. Taka kupiga cross kama anafunga hivi.
Ameisaidia timu, amefanya shambulizi. Pia ni kushambulia kule, amesaidia timu. Kwa sababu tayari yeye ameshatoka nyuma mpaka
Ndani. Stamili Mbonde, Salum Kihimbwa na Idi Mobi. Kihimbwa anaijaza ndani kule, kauzuri golikipa ndani. Stamili Mbonde, Salum Kihimbwa na Idi Mobi. Kihimbwa anaijaza ndani kule, kauzuri golikipa Arnold Masawe.
Ni umakini ule, ni umakini wa golikipa. Mipira kama hii inayotokea pembeni mara nyingi sana huwa ina madhara. Na light maeneo pasi zina uhakika za chini. Kwa hiyo kwa umakini huu inabidi Mtibwa waangalie sana.
Jaribu shuti la mbali lile. Mtaro alikuwa amekisha kuzidi mchezaji wa tatu.
Inaonekana saizi wana
Mpira Jafari. Ondosha Revocatus Richard. Kado. Helen Mduma anasema hiyo ni goal kick.
ndio maana
Pigwa ule mpira, goalkeeper kati anaukimbilia.
akagongana naye yule.
Watu walikosa mpira.
Kwa hiyo sasa hivi umakini unatakiwa kwa sababu
Isa Rashidi, Stamili Mbonde, Salum Kihimbwa. Itanguliza maridadi Salum Kihimbwa. Nafasi nyingine kwa Mtibwa ile, cheza uzuri goalkeeper Arnold Masawe. Leo shughuli anayo goalkeeper.
anafupa saa hizi sijui tulikuwa tunaongelea kitu gani kuhusu hawa Mwadui, lakini anafanya kazi nyingi kabisa zenye uhakika. Kwa hiyo magolikipa kama hawa huwa mara nyingi umaarufu wao ndio unatakiwa kwenye mechi kama hizi zinazokuwa ngumu namna hii, kwa sababu tayari mechi kwao inawajia vigumu kabisa. Ni mabadiliko ya mwalimu hayo.
Isa Rashidi jaza ndani kule. Ucheza tena goalkeeper anaongezea mwendo Arnold Masawe.
Ni kweli kazi kubwa leo anayo huyu golikipa, na hasa ukiangalia huyu Baba Ubaya mara nyingi kona zake zinakuwa zina madhara, na huwa saa nyingine anafanikiwa kabisa, huwa anafunga. Kwa hiyo golikipa anatakiwa awe makini sana anapoona huyu Isa anaenda kupiga kona.
Innocent Edwin cheza 1-2 ile tena Revocatus Maka. Miraji Maka kumradhi. Unao ule Salum Kanoni. Ni eneo zuri sana ili kwa Mwadui.
Sima akaendelea kupata faulo nyingine.
Ibrahim Irakoze pale pale aliposimama golikipa Shaban Kado, mpira umempata pale pale.
Na pia hata pigo lake lilikuwa halina nguvu sana. Kwa magolikipa wazuri kama hawa Kado, usitegemee utaweza kumfunga kwa shuti kama ile, labda awe ameteleza.
Kirukushaka najaza ndefu kutoka Kado, ndosha Isiaka, nafasi ile na kaa uzuri beki na kaa tena babatiza. Watajilaumu wenyewe Mwadui, ilikuwa nafasi nzuri ile, golikipa alishatoka, lakini uzuri mabeki walijipanga sawa sawa, na sasa kaumia goalkeeper Shaban Kado.
Kama tulivyosema ya kwamba unaona mwalimu aliamua kupunguza striker moja na kuongeza beki pale ili uweze kutokea hali kama hiyo. Unaona mabeki wamekuwa wako wengi, matokeo yake beki anaweza kuokoa ule mpira ambao ulikuwa unaenda golini kutokana na jinsi walivyoweza kujipanga pale.
Pande wa pili sasa shambulizi Mhesa cheza pembeni huko na Juma Luzio ndani anaingia nao. Luzio ameingia tu, touch yake ya kwanza inaingia kwenye 18. Kuna maliziaje kuna kuwa Jean-Marie Girukwishaka. Innocent. Ndio hivyo, mwamuzi ni sehemu ya mchezo. Mhesa, Ismail Mhesa, Salum Kanoni. Kanoni anaitupia ndani, gonga kichwa kile, goal kick. Apigize chini tu ile Salum Kihimbwa. Ndo Shahidi Mobi. Ali Makarani.
Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja wa Manungu hapa, Mtibwa akiondoka na alama tatu. Mwalimu.
Ni kweli wanastahili pongezi kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu hali ya mchezo toka mwanzo ilianza, mchezo ulikuwa na spidi, na ukiangalia kila timu ilikuwa na hali toka kipindi cha kwanza kutafuta goli la kuongoza au goli lolote ambalo angeweza kulipata kama alivyoweza kupata Mtibwa.
Matokeo hii leo na kuandikisha alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, lakini haikuwa rahisi kupata matokeo haya sababu ukizingatia tumetoka Dar es Salaam, hatukuwa na muda mzuri wa kufanya marekebisho madogo. Tumesafiri, tumekuja siku mbili tunacheza mechi nyingine, na wenzetu nafikiri wamecheza kule wamefungwa, lakini sio kama kuwafunga leo hawako vizuri. Mechi ilikuwa ngumu na ikichangiwa na mvua. Tumejitahidi kucheza katika hali hiyo na matokeo tumepata goli moja na tumelilinda, lakini mechi kwa kiufundi zaidi ilikuwa sio rahisi kivile.
Umeona mapungufu, japokuwa hali ya hewa ilikuwa si rafiki sana. Mnakuja kucheza na timu nyingine kutoka kanda ya Ziwa, timu ya biashara. Unaitazamaje ukianzia na matokeo ambayo umeyapata leo?
Kama nilivyokuambia, hakuna muda mzuri wa kutrain tena mazoezi, unapumzika unacheza mechi. Kwa hiyo ugumu uko hapo. Mechi inayokuja tena na yenyewe itakuwa ngumu kwa sababu ya hivyo hivyo. Unapumzika siku mbili unacheza tena. Sema kwa sababu sisi tutakuwa na advantage tuko nyumbani, labda tutapata muda mzuri wa kupumzika. Lakini kikubwa zaidi mechi ni ngumu, tunacheza mechi nyingi katika muda mfupi kama ratiba inavyokwenda. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa katika hali hiyo na tunaambia wachezaji wacheze kwa uvumilivu zaidi ili kupata matokeo katika mechi za nyumbani.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha Zuberi Katwila, lakini pia tunaye kocha wa timu ya Mwadui, atatuambia kiufundi kitu gani ambacho kimepelekea wasiweze kukomboa bao hili ama kupata matokeo. Ali Bizimungi, tuambie.
Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tumejaribu kucheza, lakini bahati, mpira ndio hivyo. Kuna matokeo unayotokea kama umecheza vizuri unafunga na kwa bahati, lakini wakati nyingine huwa bahati haipo. Kama kwa Mwadui nitasema kama ni bahati yenyewe haipo tu. Tumetafuta nafasi nzuri sana, nyingi tena sana, tukazikosea. Lakini wenzetu wamepata bahati moja tu, mistake moja, wakafunga goli. Ndio hivyo, kazi ya coaching ni kuzidi kutumika tena sana. Juu wachezaji wetu wengi ni wapya kwenye ligi. Lakini nikizani hatuwezi kusema kama ni wapya kwenye ligi, ni lazima tulazimishe tutafute matokeo juu uwezo tunao, lakini bahati ndio haijapatikana.
Shukrani sana mwalimu.
Afwan.
Naam, tuko na manahodha pia baada ya kumsikia mwalimu akizungumza, na tunaanza na nahodha wa timu mwenyeji Mtibwa Sugar, pengine atatuambia nini siri ya ushindi wenu hii leo na mmecheza katika mazingira ya mvua kubwa.
Kikubwa kwamba tuliandaa vizuri kupata matokeo. Tunashukuru Mungu atufanikishia hili. Ni jambo zuri kwa sababu tunazidi kujisogeza mbele, ligi ngumu, kila timu inajiandaa kufanya vizuri. Mechi ilikuwa nzuri upande zote mbili, kila mtu ajitahidi kutengeneza nafasi, lakini si nafasi tuliyopata tumeitumia. Wenzetu pia walipata nafasi lakini wameshindwa kutumia. Nadhani tujipange kwa makosa tuliyofanya, kocha atarekebisha, tuangalie mechi inayofuata tunafanya vipi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Mtibwa Sugar, lakini pia tunaye nahodha wa timu hii ya Mwadui FC ambao leo wamepotea katika mchezo huu baada ya kufungwa bao 1-0. Pengine nahodha atatuambia tatizo lilikuwa wapi mpaka wakashindwa kukomboa bao hili.
Mpira una matokeo matatu, hakukuwa na tatizo kubwa zaidi, ni mpira umetokea tu 50-50 pale, mpira umeteleza kutokana na mvua, kipa kaja off timing, basi wameweza kufunga wenzetu, lakini hata sisi tulikuwa na nafasi nyingi za kufunga, lakini tumeshindwa kuzitumia wenyewe.
Mnapoteza mchezo wa pili mfululizo, pengine mnajipanga vipi kwa michezo ijayo kuhakikisha mnaanza kuokota na nyinyi alama angalau hata moja kama si tatu?
Hii tayari imekwisha, tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo dhidi ya Coastal Union ambayo itakuwa pale mjini Tanga, na naamini Mwenyezi Mungu atatujalia tutaibuka na ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.